Nairobi.
Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo imeafikiana kuhusu kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na pia afisi ya mkuu wa waziri. Aidha, kamati hiyo pia imekubaliana kuhusu swala la kuhakikisha usawa wa jinsia kwenye nafasi zote serikalini. Kamati hiyo ilirejea vikao vyake hii leo na kuagiza ripoti ya kamati ya ufundi ya mazungumzo hayo na kutumai kwamba watapata mwafaka pia kuhusu masuala mengine ya mazungumzo.
Given us their report, and we have agreed by and large on the issue of the two-thirds gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition. We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity, and we shall be reconvening tomorrow morning at 10 a.m. to look into the other issues. As you may all understand, we are not at liberty to disclose the specifics now because it is work in progress, but just to assure the nation that we are making tremendous positive progress in our dialogue, and we foresee us being able to conclude this process in due course.
We are expectant that at the end of the day, we are going to be able to reach consensus on all the issues really. So we just want to appeal to the public to be patient, that ultimately this committee is going to deliver within the timelines that have been set out.
Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Turkana kwamba serikali ya Kenya Kwanza